Hiyo njia za kuforce, njia ya kwanza ili uweze kuforce mauzo yaongezeke, tumesema ni nini? Kutengeneza ofa kwa ajili ya wale watu wako ambao umewahi kufanyaje? Kuongea nao au umewahi kuwauzia. Hata uliowahi wauzia, usiangalie tu ambao hujawahi kuwauzia. Kuna uliyewahi muuzia kuhusu bawasiri, kesho kutwa anaweza akawa na kisukari. Kwani ukimtibu bawasiri ndo hata umwa changamoto nyingine? Unamrudia, unamjulia hali, akikwambia ana changamoto fulani, unampa ofa, unapita naye. Kwa hiyo ofa ni an endless process, ni kitu ambacho inabidi uendelee kukitoa. Ndio maana lazima ujifunze kutengeneza nini? Ofa, ofa zenye ushawishi. Sasa jambo la pili ni uwe na kidaftari ambacho utakuwa unaandika taarifa za kila mtu ambaye utampigia simu, atapokea simu. Alafu wakati unaongea naye atakupa taarifa za muhimu. Akwambie jina, anaitwa nani, akwambie anapatikana wapi, ana changamoto gani, ametumia dawa gani. Andika kwenye kile kidaftari cha rafu, hata kama ni cha 500, wewe yali hata kijai, hata kama wote hawatonunua, itakuwa tu ni ahadi. Wale watu watakuwa wateja wako wa baadaye. Sasa hawa itakuja kuwa rahisi kwenye kuwafanyia follow up baadaye. Hapo unapoandika hizo taarifa kila siku ambao unaongea na watu, andika tarehe pale juu. Andika tarehe. Kwa kama utaongea nao tarehe fulani, alafu watu hao hao ukaongea nao tarehe nyingine, ina maana kwenye kile kidaftari wataonekana tarehe fulani niliongea na huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo kwenye daftari lako peji ya kwanza utakuwa umejipanga labda watu wa tarehe 1. Peji ya pili watu wa tarehe 2, tarehe 3. Kwa hiyo ukienda mpaka mwisho watu tofauti tofauti na tarehe zitakuwepo pale juu. Kwa hiyo kipindi wewe ambacho una force ili uuze sasa, utakuwa unamtajia na tarehe. Alo, unaanza kwanza unamtaja jina lake. Alo Mr. Juma, wewe ndo Mr. Mtalika? Ndio. Unapatikana Kimara Stopover, nadhani mara mwisho uliniambia. Ndio nilikuwa Kimara lakini sasa hivi niko Bunju. Ambia sawa. Nadhani mara ya mwisho tulizungumza ulikuwa una tafuta suluhisho la changamoto fulani. Usimwambie, yani kuna namna fulani ya kuwasilisha. Usimwambie mtu una bawasiri, sijui una kisukari, si ndio? Mwambie mara ya mwisho ulinitafuta ulikuwa unatafuta suluhisho la changamoto labda ya nini? Kisukari. Umeelewa? Ukishamwambia hivyo atasema kweli ndio. Naambia mimi ndio yule dokta fulani fulani, kama ukusave namba. Lakini pia huwa na huduma ya kutoa ushauri kupitia WhatsApp group. Je, kwenye group langu upo? Umenielewa? Kwenye group sipo dokta, naomba ni add. Umenielewa? Atakwambia pale. Lakini kama hayupo kwenye group, utamwambia we mkomalia save namba. Lengo ni awe anaona status. Lakini unaambia ukiachana na group pia huwa natoa elimu kwenye WhatsApp status. Vipi huwa unaona? Anasema huwa sioni. Basi wewe save namba, kuna vitu muhimu sana huwa naweka pale kila siku ushauri, kwa sababu watu wengine wako busy hawawezi kuingia kwenye group, kwa huwa anaweka kwenye status. Akwambia sawa basi hamna shida. Huyo mtu ndo unaenda sasa kutoa ofa yako. Unatoa ofa yako. Bwana, ile changamoto kipindi kile unatafuta gharama nadhani ilikuwa juu sana na ukashindwa kumudu. Leo nimekupigia simu, bahati nzuri ofisini kwetu wametoa ofa. Naona sisi wafanyakazi tuna nafasi ya kuwasaidia watu watano. Utataja idadi unavyojua, watu watano kwenye familia zetu, naona ambao wana changamoto za magonjwa ya mfumo wa damu. Sasa nikakumbuka wewe ni moja ya watu ambao walinitafuta wakiwa na shida ya sukari, alafu ulikuwa serious sana kutafuta suluhisho. Kwa kati ya watu watano ambao nimepewa nafasi, nimeona pia nikusaidie wewe. Bidhaa kipindi kile tulizungumza ilikuwa ni 491,000. Lakini kama utaweza kufanya malipo kabla ya siku ya Alhamisi saa 10:30 jioni, ukitaja na muda inaonyesha ka serious, saa 10:30 jioni utalipia kwa 291,500 badala ya 391,500 au badala ya 491,500. Nadhani wewe mwenyewe unaona hilo punguzo lilotolewa hapo, na bidhaa unapata ni zile zote ambazo tuliongea kipindi kile. Kwa nikaona kama utaweza, hii ofa pia inaweza kukufaa na ukaokoa gharama nyingi na ukapata matokeo, kwa sababu wewe unaonekana ni mtu ambaye unajali afya yako. Mtu kama yuko serious atakwambia aisee, hiyo nahitaji. Hiyo nahitaji. Watu wanapenda ofa. Watu wanapenda. Kwanza kitu ambacho inabidi ufahamu ni kwamba kila mtu hela anaitaka. Ukitaka kujua kila mtu hela anaitaka, kwa nini Mo anaamka saa 11? Kwa nini ratiba ya Mo inasema amke saa 11 aanze kupiga simu? Anahangaikia nini pale? Si hela au anahangaikia afya pale?
Kumbe kama kila mtu anaitaka hela, mpaka tajiri anaitaka hela. Kwa kumbe hata kwenye kuitoa watu watakuwa wachumi. Kwa sababu kwenye kuitoa ni wachumi, ili uweze kumkamata lazima utoe ofa. Ofa inamuonyesha umepunguza maumivu fulani, yani badala kutoa 400,000 natoa 300,000. Hapa fresh. Hii ikinikosa hii, siku nyingine nitapata shida, kwa analipia. Umeelewa? Sasa njia nyingine, njia ya tatu ambayo tunatumia hapo kuforce ili mauzo yaende. Njia ya tatu ni njia ya kupitia tunasema magrupu ya watu, yale ambayo ni ya free. Magrupu ya watu ya free, sio la kwako, magrupu ya watu ya free. Sasa hapa simu yako inabidi iwe na uwezo. Kama haina uwezo usijoin, utajikuta ufanye hata kazi. Lakini simu ikiwa na uwezo una join kwa namba yako ile ile ya afya. Join kwenye magrupu ya watu, sio ya afya, sio kaonekana mwizi. Una join kwenye magrupu ya watu yale ya public ya kushare vitu yale. Sili ni group la wanasimba, huwa wanaruhusu humo matangazo, labda group la wanayanga, group sio la electronics wanaruhusu na matangazo. Yale magrupu ambayo yako wazi unaweza ukachat na wanaruhusu, unakuwa nayo kwenye simu yako. Kwa hiyo wewe jukumu lako unaenda kule Instagram, unaamua unataka uitangaze bidhaa gani ya BF Suma. Yaani hapo unaenda na bidhaa direct, usijifiche fiche. Unachagua mfano labda Novo Dipel, bidhaa ya bawasiri. Andika hii ndo kiboko ya bawasiri, labda unaiandika pale kwenye posta yako, kiboko ya bawasiri, pona labda kwa siku kadhaa. Alafu kwenye caption pale una copy caption kazi za ile dawa. Unaipost hiyo bidhaa moja, unaweka na gharama pale, alafu unaweka na namba ya simu. Unaweka na unakopatikana. Una share kwenye hayo magrupu. Ile taarifa yako lazima uhakikishe ina complete information. Kuna mtu nakuta anahangaikaga na bawasiri, ana muda mrefu, hajui ataponea wapi, anaiona ile anakucheki. Umeelewa? Kwa hiyo unaifanya kwenye magrupu ya WhatsApp, kuna magrupu ya Telegram. Telegram pia ina magrupu yale ya public, lakini kuna magrupu ya Facebook ambayo ni public. Kwa hiyo Facebook pia utajoin kwenye magrupu yale ambayo mnaruhusiwa kushare vitu. Mnaruhusiwa kushare vitu ambavyo mnaviuza nyie ambao mpo mle kwenye group. Hiyo ni njia ya tatu. Njia ya nne ni njia ya kucomment. Njia ya kucomment. Njia ya nne ni njia ya kucomment. Hii njia ya kucomment inafanya kazi sana kwa sababu una option ya kucomment popote pale. Kwa hiyo wewe unachokifanya ni nini? Unatengeneza comment zako. Unazitengeneza kabisa, unaziweka kwenye notebook yako ya simu pale. Kwa mfano, unataka kutafuta na inabidi utafute kitu ambacho ni common. Yaani magonjwa ambayo yanasumbua sana watu. Mfano masuala ya uzazi, masuala ya bawasiri, vidonda vya tumbo, masuala ya gesi, asidi, masuala ya mifupa, watu wako wengi. Ukitangaza sana homa ya ini huko unaweza usiwapate. Unatangaza yale ambayo ni common. Kwa unaandika nasaidia watu wenye UTI sugu, au kama unataka waje wanawake, nasaidia wanawake wenye UTI sugu kupona kwa siku 5 tu kwa gharama ndogo sana. Nipigie kupitia namba hii hapa. Dr. fulani napatikana. Hasa hiyo comment unaiandika, unaweka kwenye notebook yako. Unaandika nyingine, nasaidia watu wenye PID kupona kwa siku 7 tu. Umenielewa? Nasaidia wanawake wenye PID kupona kwa siku 7 tu kwa gharama ndogo sana. Naitwa fulani, unaweka namba ya simu pale, na mara nyingi inatakiwa uandike herufi kubwa. Yaani katika makomenti pale ya watu wamejaa, kwako liwe maherufi makubwa yale. Na zile herufi kubwa ukiweza tumia ile nani? Ile app ya kuzibold. Sijajua kama kwenye comment pia zinaweza zikawa bolded. Una bold kule kwenye ile AI text sijui. Una bold afu unaenda una. Kwa hiyo wewe comment yako pale inakuwa inaonekana vizuri. Kwa hiyo mtu akiiona kama ana hiyo changamoto lazima akutafute. TikTok kule tangazo la mtu limetrend, post ya mtu imetrend, weka pale. Nasaidia watu wenye PID kupona kwa siku 5 bila, weka pale. Sasa hiyo unaweka kwa wale watu maarufu maarufu. Ukiweka kwa hawa wadogo wadogo atakuripoti ripoti, akaunti yako itazinguliwa.
Unaweka kwa wale watu maarufu hawanaga muda wa kujibu nini? Comment. Unaweka pale. Kwa hiyo utaandika hivyo kuhusu nguvu za kiume, nasaidia watu wanaowahi kufika kileleni, nawasaidia matibabu ni kwa siku 5 tu au siku ngapi, gharama nafuu zaidi, piga namba hii hapa, watu wanakuja pale. Nasaidia watu wenye bawasiri kupona bila upasuaji, nasaidia watu wenye saratani kupona bila mionzi, nasaidia si watu wenye mifupa kupona bila upasuaji, watu wanakutafuta. Nasaidia watu wenye shida ya tezi dume kupona kwa siku 10 bila upasuaji. Unaweka pale. Unatakiwa lugha unayoiweka iwe ni lugha ambayo inashawishi. Ndio maana utaona hapo naweka siku 10, 5, ngapi? Ile tunasema ni chambo ili mtu akutafute, akuamini aje. Unaweza ukasema hata natibu UTI kwa siku 3. Poa poa. Natibu UTI kwa siku ngapi? 3. Mtu anasema siku 3 nilivyohangaika na UTI ngoja nimcheki. Huwa anatumia dawa gani? Kwa huo ni mtego tayari umempata huyo mtu. Umeelewa? Hiyo ni njia ya ngapi nimesema hapo? Ni ya 4, si ndio au ni ya 3? Ehe, ya 4 ni comment. Kwa comment unaweza ukacomment Instagram kwenye post zile za kina Diamond, za kina Zuchu. Kwa hiyo hapa patakulazimu wa follow wale watu maarufu. Alafu una turn on post notification. Unawafollow ili kila wanapo post wewe unaona pale Diamond posted now, unaenda. Kwa hiyo sheria ya hiyo comment inayofanya kazi ni kwenye zile post zilizopostiwa muda huo. Post iliyopostiwa muda mrefu watu hawasomi. Kwa hiyo una post zile labda 1 minute ago, 2 minute, 10 minute, 20 minute, unaweka na wewe comment yako pale. Na hapo kwenye comment usiweke tu moja. Unaweza ukazicomment comment zako ngapi? 3. Ili Instagram, sijui Facebook wapi wasikufungie. Una comment hizo 3, unachomoka. Unaenda kwenye post ya star mwingine, labda kama ni mdau huo, una posti, unatoka. Unaweza ukacomment labda kwa watu watatu au wanne, posti tatu tatu, comment tatu tatu. Alafu ukatoka ukatulia. Mchana ukacomment kwa watu labda wanne, ukatulia. Jioni ukacomment kwa watu. Ukicomment haraka haraka kwenye posti nyingi, wale Insta huwa wanakupiga ile tunasema action, action nini sijui ile. Inakuwa ya muda mfupi, yani muda huo hauwezi kucomment. Wanakuja kuifungulia baadaye, wanaifungiaga lisali moja au masaa 24. Kwa wewe unachokifanya, una comment siku nzima, labda comment zako hata 30 kwa watu 10 au kwa watu kadhaa. Kwa watu 6 comment labda hizo 10. Kwa hiyo umeweka 3, unairudia comment ile ile. Unarudia, unarudia, unarudia. Kwa hiyo mission yako inaweza kawa wiki hii utakuwa na comment kuhusu UTI tu au PID tu au nini tu. Comment, comment. Sasa lazima ujue kwa wachezaji comment kuhusu mifupa na masuala ya nguvu za kiume, kwa sababu pana wanaume wengi. Kwa wanawake, umeona sitini Zuchu amepost, wanawake wanakuwa wengi ndio wanasoma comment pale, piga kwenye uzazi. Kwa wanaume, wanawake pia wanakuwaga wengi. Kwa wale wanaume wenye muonekano mzuri, wanawake wao vinawafuatilia vingi, unaweka pale. Kwa kama Diamond wanakuwepo wanawake na wanaume wengi. Zuchu wanakuwepo wanawake wengi. Umeona tofauti? Mwanaume unaenda kuangalia comment za Zuchu zikusaidie nini? Umeelewa? Itakuwa ndo wale mashosti. Lakini kwa Diamond wanakuwepo wote. Kwa hiyo hiyo kwenye comment inafanya kazi. Mimi nilishawahi fanya na ilikuwa inafanya kazi. Hiyo ilikuwa ni ya 4. Njia ya 5 ni ya kwenye WhatsApp status yako. Uwe unatoa ofa kwenye status. Toa ofa kwenye status. Unaandika pale. Kama post ya kwanza unaandika hivi: kama uliwahi kuzungumza na mimi kuhusu bawasiri, soma post inayofuata. Umeelewa? Ile post inayofuata unaandika pale, matibabu ya bawasiri kwa sasa badala ya, weka gharama ambayo ulikuwa unawatajia, ninahitaji kusaidia watu watano tu ambao wanaangalia status zangu. Usimwambie mtu ambaye haangalii status. Atalipia, weka pale gharama. Badala ya, au unaandika natoa zawadi kwa watazamaji wangu wa status ya matibabu. Kama ulinitafuta kwa changamoto ya bawasiri, soma post inayofuata. Post inayofuata unaandika pale, Na zile posti zako zifananishe rangi. Kama umetumia ni orange, tumia orange, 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 au ni pink, pink, pink. Then ile inayofuata, yani hiyo kwenye kuandika usianze kutengeneza poster sijui mpaka kwenye simu, japo pia inawezekana, lakini ni process ndefu. Unaweza ukaandika kupitia ile ile ya nini ya WhatsApp pale, inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo unaandika pale, nahitaji watu watano walio serious, waliochoka kukaa na changamoto ya bawasiri kwa muda mrefu. Ni check inbox watu watano tu, nina ofa yao. Watu wanakuja pale. Ehe, wewe tuliongea dozi shilingi ngapi? 450,000. Ambia sasa badala ya kulipia 450,000 nitakusaidia, kuna punguzo la 10%. Badala ya kulipia 450,000 utalipia kiasi fulani. Una calculate 10% pale ni ngapi au 20 ni ngapi. Mpaka kesho muda fulani ofa itakuwa imeisha. Uko serious? Makampuni yanafanya hivyo. Makampuni yanafanya hivyo. Watu binafsi wanaojielewa wanafanya hivyo. Na wewe ili watu wakuone ukubwa wako lazima ufanye hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo pia inafanya kazi ya status. Nahitaji watu 10 walio serious wanaohitaji kuanza biashara leo. Kwa mtaji wa, nina wazo la biashara hapa ambalo linahitaji mtaji wa kuanzia kiasi fulani. Watu wanakuja pale. Umeelewa? Hiyo ni ya kufanyaje? Ni ya kwenye status. Lakini kuna ile ya kuwafuata watu wapi? Inbox. Hiyo ni njia ya ngapi? Ya tano, si ndio? Ni ya sita. Ya kuwafuata watu inbox. Kuwafuata watu inbox. Hii ya kuwafuata watu inbox haijalishi mmewahi kwanza hii tuseme ina option mbili. Kuna wale waliwahi kutafuta kuhusiana na afya, sawa? Lakini kuna wale ambao hawakuwahi kukutafuta. Sasa hii unafanya hivi, wale ambao waliwahi kutafuta kuhusu afya unawatengenezea ujumbe wa kuwatumia. Ule ujumbe unakuwa na salamu, sawa? Alafu ule ujumbe unakuwa na kaushauri kuhusu afya, alafu pale chini unakuwa na matibabu, gharama kabisa ya matibabu. Unaweka gharama tofauti na mliowahi kuongea. Umeelewa? Alafu unaandika pale kuhusiana, yani kama kaofa fulani ka kijanja kijanja, kana ushauri kwa msaada zaidi, pata matibabu kwa siku kadhaa kadhaa, kuna ofa ya punguzo la bei, badala ya bei fulani weka bei fulani. Naona hao walikuwa wapige kelele kabla ya matokeo. Unaona sasa hivi matokeo ni pale wanapata kichwa cha kiongozi. Umeelewa? Hao walikuwa wanakaa hivi. Huyu si yupo hapa shahidi? Mimi nilikuwa nakaa nawafundisha, yule yupo. Nilikuwa nafundisha hapa si kutengeneza matangazo, tunasoma kitabu cha Hatua za Ushindi, wamekaa hivi. Kwa blaza, pata matokeo, matokeo yanaongea. Ila ukipata matokeo usifanye vitu vya kuwauzi watu. Sisi tumewahi kupiga kelele kama hivi. Lazima ujue. Kwa kama kiongozi lazima uwe na control. Oya we. Utaona mimi mtu akiwa anaburuza viti namwambia mtalika, nazingua. Kwa kuna tamaduni fulani ambazo lazima uzijue. Sasa basi tukirejea kwenye point hiyo. Kwa hiyo kuna watu wa aina ya pili ambao inatakiwa ucheze nao.